Alikiba leo ameamua kusherehekea sikukuu ya Eid akiwa yeye pamoja na familia yake.
Mm. Mhm.
Leo anaungana na watu wengine wengi ambao wameamua kuisherehekea sikukuu hii wakiwa na familia zao.
Ndio.
Miongoni mwa watu hao tumeona ni DiamondPlatnumz ambaye ameamua kuwaleta watoto wake kutokea SA Bondeni, South Africa mpaka hapa nchini Tanzania, pamoja na wasanii wengine pia ambao tumepata nafasi ya kuweza kukutana nao.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi na my brother tunaisherehekea tukiwa ofisini.
Mm.
Da bwana.
Sio mbaya, bahati nzuri ubwabwa ushafika hapa kutoka kwa majirani zetu, tutaenjoy nao.
Tutaenjoy nao hivyo hivyo. Na sababu kubwa ni kwa sababu hatuwezi kuruhusu mwana Has_Billion Stories impite. Leo ni siku ya sikukuu, lakini ni lazima awe updated zaidi.
Kabisa.
Bwana bwana bwana, Alikiba na mamake kipenzi.
Mm. Mm.
Nimeiona hii picha kama ambavyo pia mwana Has_Billion anaitazama.
Na picha ya familia kwa ujumla umepiga kwa pamoja.
Picha ya familia.
Aha.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuenjoy maisha ukiwa na ndugu.
Kabisa.
Yaani tunapiga story na washikaji, marafiki, lakini ndugu waga ni break ya kwanza.
Mm. Kabisa.
Ni kitu gani ambacho wewe unafurahia unapokutana na mtu wako wa karibu, ndugu kabisa wa damu?
Ndugu kabisa. Kwanza, yani hapo ina maana kama mjakutana miaka kadhaa, stori zitakuwa nyingi sana.
Tunarudi utotoni wengine.
Unarudi utotoni wengine na nini, kama tulivyoona kwa Alikiba amekutana na ndugu zake, lakini pia kwa Mwijaku pia kwa video ambayo unaiona hapo na Has_Billion. Mwijaku ameenda kijijini kwao kabisa.
Yeah.
Mm. Kaenda kijijini kwao kabisa kule Kazura Mimba, akakutana na familia yake, baba na mama na watoto.
Kigoma. Sema Mwijaku akili yake anaijuaga mwenyewe tu. Amempeleka na mke wake by the way, jambo jema zaidi.
Kampeleka na mke wake, akishangilia pale kwamba mke wake ameenda kupika ukweni.
Yeah, na ndo ambaye aliwapikia pia.
Ehe.
Ilikuwa ni moja kati ya video ambayo nilipenda kiukweli. Nimetazama video nyingi sana, lakini hii video ya Mwijaku nadhani moja kati ya video ambazo nimezipenda.
Mm. Kabisa. Unaweza tukapata nafasi hapa kidogo ukaplay sauti ya Mwijaku akiwa anamuita mke wake na kumsifia kwamba mbele ya watu kwamba anajua kupika na kaenda kupika ukweni.
Mbele ya watu. Mwijaku ana bara. Bwana Azimio, naomba tui pray wote, tui pray hapa tuweze kusikiliza kinachoendelea.
Ana barasa.
Mke wangu amepika ukweni.
Eh?
Mke wangu unajua kupika. Mke wangu unajua kupika. Kapika ukweni.
Mungu wangu. Kuna chakula kweli?
Kapika ukweni.
Mimi nimefika hapa nauliza leo serikali iko wapi muda wote?
Jamani, ndugu zanguni, nyie mlooa, mkienda mkoani kwa wazazi wenu, wake zenu wanapika au wanatengeneza kucha?
Nipe bakuli ya maji.
Mke wangu ameingia jikoni.
Ana mbwembwe.
Mbongo sana.
Amewapikia wakwe zake. Wakwe zake. Wallahi la, Alhaji nasikia raha tunapokula hivi wengi.
Allahu Akbar.
Hausikii Alhaji?
Huyo ana nguvu huyo. Ila umevumilia.
Lakini pia niwaambie tu ya kwamba hakuwa Mwijaku peke yake. Nilipata nafasi ya kupita kwenye akaunti ya TID Mnyama, naye pia ni miongoni mwa watu ambao waliamua kuenjoy maisha pamoja na familia.
Mhm. Ndio. Mm.
Alipiga picha akiwa pamoja na familia yake, watoto wake wawili ambao wote ni watoto wa kiume, wamefanana sana.
Ndio. Mm. Sana sana sana.
Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao, nadhani huenda mlipata nafasi ya kuweza kuiona.
Mm.
Alikuja akasema Eid el-Fitri family, akasema alhamdulillah, kiukweli tunamshukuru Allah kwa kila jambo.
Mm.
Baadaye pia aliweza kuweka nyingine akiwa pamoja na mamake kipenzi. Ukipata nafasi ya kuweza kuiona unaweza ukaenjoy sana.
Mm. Ndio, na anafanana sana mama yake ukiangalia vizuri.
Yeah, yani daise ningetamani Mwanazibiri aone kila kitu, lakini inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Alikuja akaandika hivi: Eid Mubarak mama, Allah akupe Ramadhani nyingine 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 tena nyingi zaidi.
Mm. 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 Mm.
Happy birthday kwa kutimiza miaka 88 duniani.
Sio mchezo.
Mashallah, kiukweli daise say ni hatari.
Mm. Miaka 80 kaka, sio mchezo.
Yaani miaka 80 nadhani TID hajafika hata nusu yake.
Hajafika.
88 huenda hajafika ama ndo amefika nusu.
Hajafika. Mm. Mm.
Yeah, so ni miaka mingi sana. Lakini pia aliweza kuposti zingine wakiwa msikitini, akiwa yeye pamoja na Barnaba.
Mm.
Barnaba si unajua alishabadilisha dini eh?
Mm. Ashabadilisha dini, sasa hivi anaenda kama Muhammad.
Eh bwana Sheikh Mohamed.
Mhm. Muhammad.
Yes, leo pia aliweza kuandika hapa akasema mapema siku ya leo masjidi pamoja na Mohamed the Sexy Swala ya Idi na executive producer wa albamu yangu mpya.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Hii ni exclusive pia.
Kabisa.
Producer, executive producer wa album mpya TID.
Mm.
TID sijawahi kusikia album yake.
Barnaba.
Kwa hiyo hii itakuwa ni kali tena.
Sana kwa sababu wote mafundi hao.
Wale wote ni wazee wa kitambo na wanajua.
Mm.
Nilipata pia time ya kuweza kupita kwa my brother Peter Msechu, naye alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kushare pia picha na sisi.
Mhm. Mm.
Kwa Peter Msechu aliweza kusema tumeshapokea simu nyingi sana.
Mm.
Nyingi sana.
Mm.
Kiukweli Ilikuwa ni hatari. Na akasema jamani wote ambao mlitualika msiogope, anayekula msosi mkubwa sana hapa ni Mama Loro, sio mimi.
Kwa sababu kama tunakumbuka wengi kwamba Peter Msechu amewekewa puto lile la kupunguza uzito, si ndio?
Peter Msechu.
Kwa hiyo ukishawekewa ile puto, kwa maelezo ya Peter Msechu anasema kwamba unapunguza kiasi cha kula.
Ah, okay.
Kama ulikuwa unakula sana, lile puto inakufanya unakula kidogo ili kupunguza kilo.
Ah, okay.
Kwa hiyo hapo sasa anaelezea kwamba wasiogope, hata kama akialikwa yeye atakula sana, atakayekula ni mke wake.
Hata upige sana.
Ehe.
Na kuna mtu ambaye amekuja akazungumza hicho hicho alichokizungumza kwenye comment, anaitwa Jenny Mrema. Mtu wangu amesema hamna puto hapo. Hajaona nguvu ya puto baada ya kuweza kupost pia picha ambayo inamuonesha akiwa anapiga miayo.
Hatari sana.
Mambo ni mengi sana Mwana Has_Billion. Wasanii wamekuwa ni wengi.
Ndio.
Nimejaribu kupita kwenye akaunti nyingi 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 sana.
Watu wameenjoy na sikukuu hii ya Eid Mubarak.
Watu wanafurahia maisha. Leo wana Simba wanafurahia Idi Mbaraka na ushindi
Ushindi wa Eid Mubarak, wanakula pilau na ushindi wa goli 1 dhidi ya Wydad Casablanca.
1-0. Bwana, mimi sikuwa sana miongoni mwa watu ambao walikuwa wanategemea ushindi kirahisi, kwa sababu tunaifahamu pia hii timu. Watu walikuwa wanasema kwamba ni mchezo, ni bala, ni bara.
Wydad sio mchezo. Sio mchezo. Wydad. Sio mchezo.
Walipoweza kufanikiwa kutandika goli la kwanza kipindi cha kwanza, wakasema tuachie.
Kutoka kwa Jean Baleke, mtoto wa Kongo huyo.
Alafu siku hizi anafanya bara.
Kiboko ya Mayele. Anafanya mabaya sana.
Kaka wewe ni Simba nini?
Tunasema tu kutokana na kitu ambacho kinaonekana kwa sasa.
Kaka hapana. Huwezi kuniambia kiboko ya Mayele kirahisi hivyo. Huyu jamaa na wasiwasi ni Yanga huyo. Ni Simba, ni Simba. Okay, sawa. Kwenye industry sasa hivi kumekuwa na vitu vingi sana. Leo ikiwa ni kama siku ya muhimu sana kwa Waislamu wote duniani kote. Nimepata pia kusoma comment ambayo alikuwa ameiposti pia hata Haji Manara. Naye aliweza kushare pia video ambayo ilikuwa inaonyesha watu ambao walikuwa wanasherehekea wanapakua misosi.
Wanapakua misosi hapo.
Ilikuwa ni hatari sana. Shaffih Dauda alikuja akasema ukijitusu ujue tunakuja kumaliza.
Kabisa.
Ni miongoni mwa watu ambao waliweza pia kujitokeza hapa na wao kuweza kuonesha kwamba watu wana enjoy.
Sahani nyingi za ubwabwa.
Hii ni siku ya muhimu ambayo inabidi pia tuwe tunaitumia vizuri, ujue kuenda kwenye familia, ndugu jamaa na marafiki, kualika.
Kabisa. Siku ya kuwekana sawa, kama kuna mtu ambaye mlikuwa mmekorofishana kidogo au kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa, mnaweza mkakaa sawa mkaona bana, hii sikukuu ya leo Eid Mubarak tunaweza kuitumia kuiweka sawa, kumaliza tofauti zetu ili maisha mengine yaendelee.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogeza, lakini leo ni moja kati ya siku za muhimu ambazo imetubidi tuweze kuwasogezea hii taarifa kusherehekea siku ya sikukuu ya Idi, ambapo watu wengi sana wanaenjoy maisha wakiwa nyumbani kwao. Sisi tunaenjoy pia maisha tukiwa tunawasogezea habari.
Kabisa. Tuko ofisini.
Sisi ni kama daktari tu, hatutakiwi kuondoka sababu inabidi watu waendelee kuhabarishwa kama madaktari ambavyo hawatakiwi kuondoka ili afya ziendelee kuhudumika.
Kabisa.
Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine. It was me with my brother.
Chucks Official.
Tutaendelea kuwasogezea update nyingine hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.